Mtaa wetu tumeanza kupata matukio ya moto toka mwaka jana mwezi wa 8. Ilianza kutokea masuala ya moto kwenye mji mmoja, kwenye familia moja, lakini watu walikuwa wanachukulia tu kama kawaida. Lakini tarehe 31 mwezi huu, mwezi jana, ndio matukio yameanza kutokea, baadhi ya nyumba kuungua. Ndipo tulichukua maamuzi sasa ya kwenda kuitisha kikao cha zengo ile ya Hongwa na kuanza sasa kujadili swala hili, lakini imekuwa na mlipuko huo wa moto mara kwa mara sana katika nyumba za watu. Kimsingi ule moto hatujui ni moto wa namna gani, kwa sababu inatokea tu, unalipuka, unaanzia kwenye magodoro, kwenye kitanda na kwenye makusheni. Kwa hiyo hatujui ni chanzo ni nini, unalipuka tu moto wenyewe. Kwa hiyo chanzo hatujajua ni chanzo gani cha moto huu.
Haukujulikana huu moto umetokea wapi. Tulikaa zaidi ya miezi mitatu au minne, ukawa unazunguka sasa kwenye nyumba, chumba kimoja baada ya kingine, chumba kimoja kingine, ukarudi tena humo humo ulipoanzia kwa yule mpangaji yule ulipoanzia kwa ule moto, ukalipua tena vitu vyote vilivyokuwemo mule ndani. Uliendelea kuwaka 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 mpaka ukafika sehemu nayoishi kwenye chumba changu ninapoishi mimi, kulikuwa na kibanda cha duka, ukawa umeteketeza tena vitu vya ndani mule na likawa limeshika na duka likalipuka na kwenyewe, baadhi ya vitu vililipuka na kwenyewe.